Karibu kwenye channel yangu, naitwa Colin. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza glass morphism au kwa jina la Kiswahili na kwa inaitwa effect ya kioo kwenye Photoshop. Tuanze hapa, tutachagua rectangle tool yetu hapa, tuta drag, tutahakikisha hapo kuna rangi nyeupe, tuta select rangi nyeupe hapa. Kwenye stroke tunatoa strokes hapa, tunaweka none. Tutatengeneza rectangle yetu ndefu hapo. Tutakuja kwenye hizi anchor point hizi tutaikavisha, tutatengeneza curve kwenye angle, tutaicenter hii rectangle tool yetu. Utakuja kwenye layer rectangle 1, uta hold control, utabonyeza. Utakuja kwenye ile yetu ya picha, kwenye ile yetu ya picha utakuja hapo kwenye filter, blur, Gaussian blur, utahakikisha hapo kuna pixel 6. Utakuja hapa tena kwenye rectangle tool yetu, uta right click, utakuja hapo kwenye blend options, utachagua blending option hapo. Kwenye fill opacity hapo utapunguza, utaweka 0. Utakuja hapo kwenye stroke, utachagua fill type inakuwa ipo kwenye color, utachagua gradient. Utakuja hapa kwenye gradient box yako, color ya kwanza utachagua pure white ambayo color code yake ni FFF. Utakuja hapo kwenye nani yake second color palette yetu, utachagua rangi ya chini kidogo ambayo sio white kabisa, utaselect, utapunguza hapo opacity mpaka kwenye 40. Utachagua hapo kwenye nani angle, utachagua kwenye angle 52, angle 52. Utakuja hapo kwenye gradient overlay pia utaselect gradient tool yetu, huku chini za chini utaachana nazo. Utakuja hapa za juu, utahakikisha hapo kuna 30, kuna 40, kuna 40, na hapa utahakikisha kuna 41 opacity. Hapo utapunguza mpaka kwenye 25. Hapo utachagua hapa dither, utahakikisha hapa angle pia ni negative 52. Hapo utapunguza opacity mpaka kwenye 55 hivi. Kama unavyoona utakuwa glass effect yetu ya kioo ishakuwa ishajitengeneza. Hope mpaka hapo utakuwa ushajua jinsi ya kutengeneza effect ya kioo au glass morphism kwa kutumia Adobe Photoshop.